Kichwa cha somo la leo, andika. Kwa wale wanaoandika Kiswahili, andika lugha za mbinguni. Ama kama unaandika heavenly language, heavenly language, lugha za mbinguni, heavenly language. Ama unaweza kaandika spiritual language, lugha za kiroho. Lakini kwa Kiswahili unaweza kaandika lugha za mbinguni. Amen. Kuna kitu muhimu sana nataka uelewe. Msihi Roho wa Bwana akupe sikio la ndani sana la kunisikia. Kila mahali pana lugha yake. Tunakubaliana. Ambayo huwa hiyo lugha ikiongelewa, watu wa mahali pale wanaelewa kinachoongelewa. Lakini wewe unaweza usielewe. Na usipoielewa lugha ya mahali pale, huwezi kuwa sehemu ya mahali pale. Kwa wale ambao huwa wanaendaga hospitali, unaweza ukaenda kupima damu. Watanisaidia madaktari hapa wapo. Kuna lugha zao ambazo wanaandika kwamba pima hiki, pima hiki, pima hiki. Wewe unashika tu karatasi ile, umekaa tu, unaenda unapelekwa tu, kwa sababu hata ukisoma huelewi. Hata ukisoma huelewi. Ila unakwenda kupeleka kule wanakoita maabara, akisoma hivi anaelewa kwa sababu ni lugha yao. Sawa sawa. Na akitoka pale akipima majibu yale anavyoyaandika, unaweza usielewe. Muda mwingine hata miandiko yao inakuwa mibaya mibaya hivi ya madaktari. Unauliza huu mwandiko unasomekaje? Lakini utakapopeleka unakuta unayempelekea dakika ameshaelewa na anakupa dawa. Kwa unakuta kuna lugha ambayo daktari anawasiliana na mtu wa maabara, na mtu wa maabara anamrudishia majibu daktari, daktari anakutuma tena kwa mtu mfamasia. Na usipokuwa mdadisi unaweza ukaenda na mwili wako wakaushughulikia na usielewe na ukapewa madawa ukaondoka, kwa ajili ya ile lugha yao walio nayo. Na muda mwingine hata ukikaa nao hivi, bwana ongea ongea tu hivi, unaweza kukuta wanaongea kwa codes fulani ambazo unaweza mtu mwingine usielewe lugha ya mahali fulani, ambayo ile lugha usipoielewa huwezi pata kitu. Tolee mfano, ukaenda kwa nesi, kwa daktari, halafu kasema nimetumwa na mfamasia nije nifanye dawa gani sijui kuna ya, mfamasia atakusaidia mpaka uwe na lugha iliyonyoka inayoonyesha kwamba kuna jambo unalihitaji na likakaa sawa. Vivyo hivyo si kwa madaktari tu, hata mainjinia wana lugha zao. Haleluya. Hata mapilot wana lugha zao. Amen. Wana lugha zao. Muda mwingine huwa nashangaa sana. Unatua kwenye ndege, unakuta mtu mmoja ameshika kibendera na kipepea hivi. Unauliza huyu anatupongeza tumetua ama, lakini wana lugha zao, wanaelekezana baadhi ya vitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo zinaitwa lugha za mahali fulani. Lakini pia usiende hapo tu, hata vijana wana lugha zao. Wanaweza wakawa wanaongea hapo usielewe, lakini wao wanawasiliana. Wanawasiliana lugha. Sasa nataka leo nikutambulishie swala hili kwamba hata mbinguni kuna lugha za mbingu ambazo usipozielewa hauwezi kutembea katika ulimwengu wa roho. Kuna lugha lazima uwe unazijua za kuweza kupokea ama kuwasiliana na Baba.
ina lugha zake. Haleluya. Lakini hizi lugha zinaweza zikawa ni lugha kwa njia ya maneno, lakini pia inaweza ikawa ni lugha kwa njia ya matendo, inaweza pia ikawa ni lugha kwa njia ya picha. Zote ni lugha, ni mawasiliano. Na ndio maana unakuta kuna maneno ambayo ukiyasoma kibiblia kuna toni fulani hivi ya kimbingu ambayo ukiisikia inaanza kukupa maelekezo ya kwamba hapa ni mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kuna lugha fulani hivi ukiisikia unajua hapa ni mahali fulani. Ukisikia mtu anakuambia mwandikie Arabi huyo, mwandikie Arabi halafu mkabidhi inspector ambaye atamsaidia. Hata kama hujui uko wapi, umefungwa kitambaa, huwezi jua uliko, utajua uko wapi? Manake tayari unasikia zile Arabi. Huwezi ukaenda hospitali ama huwezi ukaenda kwa injinia akasema hivi, leta nyundo na arabi niweze kuzigongelea kwenye kabati. Haiwezekani, haviingiliani. Haleluya. Kwa hiyo lugha fulani inakuonyesha kwamba uko mbinguni, kwa sababu ni lugha ya mbingu. Na kuna lugha inayokuonyesha kwamba upo mahakamani. Haleluya. Unaposikia faili namba fulani linasoma, wewe utaingia kwa hakimu huyu, halafu hakikisha umeambatana na mashahidi wako. Utasema niko hospitali. Haiwezekani. Yaani ukishasikia tu mashahidi, hakimu, unajua uko wapi. Uko wapi kanisa? Vipi mmeninunia? Mbona mmeniacha peke yangu? Haleluya. Unajua uko wapi? Ukikaa mahali tu hujui uko wapi, unasikia tu Bwana Yesu asifiwe, shalom washindi, mnaendeleaje? Wana maombi, wameshapita wana maombi, wameshaomba. Unasema niko mahakamani. Unajua uko wapi? Kanisani. Haleluya. Na lugha ndio nguvu yako. Kuna wengine wanafaulu mitihani kwa kujua lugha ya eneo hilo. Nakumbuka kipindi ambacho tunasoma biology, ilikuwa ni somo gumu sana kwa sababu kuna madude mengi, si maprotozoa, si manini manini, madude mazito mazito, malugha. Lugha tu ile inakufanya unalichukia somo pasipo kujua. Mimi biology tu malugha lugha yake tu yale. Mbele unaona kuna A, si plantae, si kimefanya jamani nini hiki? Unashangaa tu unaanza kutokuwa connected. Kwa sababu gani? Lugha haikai sawa. Unaweza ukachukia mahali, unaweza ukapaweza mahali, unaweza ukafaulu sehemu kwa sababu ya lugha inayoendelea. Kwa sisi ambao tulikuwa tunasoma miaka ile mpaka form 4 humuelewi mwalimu anaongea nini. Unajua huyu ni mwalimu wa Kiingereza, lakini hujui anaongea nini. Achana hao watoto wa siku hizi wanatumia Kiingereza vibaya mahali popote hadi wanaota kwa Kiingereza. Lakini sisi enzi hizo huelewi, lugha inakufanya ushindwe kukop. Lugha inakufanya ushindwe kujiungamanisha mahali fulani. Ndio maana kuna wengine shule zilikuwa ngumu kwa sababu ya lugha. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa pia kama ilivyokuwa ngumu shuleni kwako, ukajikuta shule imekuwa ngumu kwa sababu ya lugha, vile vile mambo ya mbinguni, mambo mengi ya mbinguni yanakuwa ni magumu kwa sababu lugha zetu hazifanani na mbingu. Kwa hiyo hatupati muunganiko kwa sababu ya lugha, kutokujua lugha za mbinguni, lugha za kupokea, lugha zimekaaje. Iwe ni lugha kwa maneno, iwe ni lugha kwa picha. Haleluya. Lakini pia iwe ni lugha kwa nini nimesema? Kwa matendo. Nyinyi ni mashahidi hapa, huwa mnaona anavyomwombea mtu. Muda mwingine naweza nikawa nafanya kwa ishara, lakini mapepo si yanaondoka.
Ile ni lugha, ni mawasiliano, ni communication ambayo mimi nikifanya hivi katika ulimwengu wa roho ninaelewa ninachokifanya na mapepo yanaelewa ninafanya nini. Ila mtu wa pembeni huwezi elewa. Na hiyo lugha usipoielewa ukaifanya hivi, yanaweza akakwambia Pastor Myamba tunamjua, na anavyofanya hivi tunajua, na anayemwezesha kufanya hivi tunamjua. We ni nani? Kwa sababu kila lugha katika ulimwengu wa roho imebeba nguvu. Iwe ni lugha ya maneno, iwe ni lugha ya vitendo, iwe ni lugha ya picha, imebeba nguvu, imebeba maelekezo. Usipoielewa ile lugha, unaweza ukapishana na muujiza wa Bwana, ama unaweza ukapishana na maelekezo fulani, kwa sababu umeshindwa kuielewa lugha. Haleluya, haleluya. Kwa tunaona kabisa hapa, tunasoma katika maandiko, tunaona zipo lugha mbalimbali. Haleluya. Lakini nataka tuhakiki kupitia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 kwamba kuna lugha katika ulimwengu wa roho. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13, kwa hakiki ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna lugha. Maandiko yanasema hivi, yanasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa ni shaba iliayo na upatu uvumao. Maandiko yanahakiki ya kwamba pana lugha za wanadamu, lakini zipo lugha za malaika. Haleluya. Zipo lugha za nani? Za wanadamu, lakini zipo lugha za malaika. Lakini ukisoma pia Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo mstari ule wa sura ya 14, tukianza mstari wa kwanza, fungua tu ukurasa unaofuatia pale. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Haleluya. Hasemi na watu, bali husema na Mungu. Anasema hivi, maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Unaponena kwa lugha, unanena lugha ya mbinguni, unaongea mambo ya siri katika roho yako. Wangapi wanajua kunena kwa lugha mahali hapa? Au washawahi kunena kwa lugha? Ulipokuwa ukinena kwa lugha, ile ni lugha ya wapi? Ya mbinguni. Maandiko yanasema hivi, ulikuwa ni roho yako inawasiliana na roho ya Mungu. Hapo mmempiga chenga shetani. Akili yako nayo imepigwa chenga. Ni lugha ya mbingu ambayo mwanadamu hawezi akaiangalia akaielewa. Atajua tu yule ananena kwa lugha, yamkini ni mtu wa rohoni, yamkini ni Mkristo aliyeokoka, lakini haelewi unanena nini mpaka apate nafasi na karama ya kujua kutafsiri hiyo lugha. Lakini kama hajajua kutafsiri hiyo lugha, ataona tu mtu akinena kwa lugha, lakini hataweza kujua ni mambo gani unayanena, kwa sababu hiyo ni kitu cha ndani, ni siri. Haleluya. Ni siri, ni lugha. Sasa tunaona lugha ya mbinguni, ama mbinguni kuna lugha ambayo kila atakayeweza kuijua hiyo lugha anajiambatanisha na nguvu za Mungu. Unaweza ukawa unaomba sana, lakini kama ndani yako hautumii lugha za mbinguni, haleluya, unaweza ukajikuta unapoteza. Watu wengi ni waombaji lakini hawajui lugha za mbinguni. Watu wengi wanaomba lakini hawapokei kwa sababu hawaombi sawasawa na lugha ya mbinguni. Na tunapoongelea kuomba kwa lugha ya mbinguni, hatuongelei kunena kwa lugha peke yake. Haleluya. Kunena kwa lugha ni lugha ya mbinguni ambayo inajulikana kwamba hiyo ni lugha ambayo mtu akiomba kwa kunena kwa lugha ni lugha ambayo moja kwa moja ni ya mbingu, na malaika peke yake na nguvu za Mungu peke yake zinamwandama yule mtu, anapata muunganiko wa roho yake na roho wa Mungu Kupitia kunena kwa lugha. Kwa hiyo sasa hiyo ni lugha ya mbinguni. Lakini zipo lugha mbalimbali za mbinguni ambazo mwamini asipozielewa hawezi kuomba akasikika japokuwa ameokoka. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuokoka, lakini kuna umuhimu wa kujua lugha za mbinguni ili zikuwezeshe kuwasiliana na Baba na uweze kuipata haki yako kama mtoto. Ukishindwa kuzijua lugha za mbinguni, unaweza ukakosa haki muhimu sana kama mtoto wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima mwamini aelewe lugha ya mbinguni. Sasa lugha ya mbinguni ya kwanza ndio hiyo ambayo inajulikana, kunena kwa lugha. Hiyo ni lugha ya mbinguni ambayo hiyo ni mbingu zenyewe zinawasiliana na roho ya mtu. Haleluya. Lakini pia tunaona kunena kwa lugha si njia peke yake, sio lugha peke yake ya mbinguni. Lakini lugha ya pili ya mbinguni, lugha ya pili ya mbinguni ni kuzinena ahadi za Mungu. God's promises. Kuzinena ahadi za Mungu ni lugha ya mbinguni hiyo. Ukishaanza kusema, Baba, umesema sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Hiyo ni lugha ya mbinguni. Kwa sababu gani? Inaeleza ahadi za Mungu. Haleluya. Kwa mahali popote unapoomba, kama unazielezea ahadi za Mungu, unaongea lugha ya mbinguni. Haleluya. Kama unaelezea ahadi za Mungu, unaongelea heaven language, unaongelea uko kwenye lugha ya mbingu ambayo inakupa muunganiko wa wewe kupokea. Haleluya. Unasema ya kwamba ninajua Mungu aliye hai umesema utanivusha katika haya nayoyavuka. Wewe ndio msaada wangu wa karibu. Umesema chochote unachosema Mungu amesema ni ahadi yake. Na kwa sababu ni ahadi yake, ile ni lugha ambayo mbingu inatambua kwamba hii ni lugha yetu. Kwa sababu gani? Ni Mungu ameisema. Ni kama vile una imitate, ni kama vile unarudia ile sauti ya Mungu aliyosema dhidi ya maisha yako. Kumkumbusha Bwana sauti ile ya mbingu, kumkumbusha Bwana ahadi alizosema juu ya maisha yako. Kwa kuna lugha ya mbingu, kumkumbusha Bwana juu ya habari ya uponyaji wako, kumkumbusha Bwana juu ya habari ya utajiri wako, kumkumbusha Bwana juu ya habari ya amani yako, kumkumbusha Bwana juu ya habari ya mahusiano yako. Unayo lugha ya mbinguni. Namna ya kuongea lugha ya mbinguni juu ya jambo unalopitia ni kuziangalia ahadi za Bwana kwenye hiyo jambo unalopitia. Mungu anasema nini? Alisema nini? Aliahidi nini kwenye hiyo kona? Utakapojua kwamba Mungu aliahidi nini kwenye hiyo kona na ukaanza kuiongea ile ahadi ya Bwana, unaongea kwenye ukurasa mmoja na mbingu, mpo kwenye lugha moja na Mungu. Haleluya. Lakini kuna lugha ambayo unaweza ukaongea lakini isiwe lugha ya mbinguni, japo unaomba. Japo unaomba. Mungu alinifundisha hili, nakumbuka zamani kipindi mama yangu anafariki. Alikuwa amelazwa hospitali, yuko hoi sana. Hasa kipindi hicho ndio nimeokoka okoka. Halafu mambo mengi siyaelewi. Ninakumbuka niliomba, alafu nilivyoomba lile neno nilikumbuka, alafu kidogo linitingishe kwenye wokovu wangu. Niliomba hivi, mama akiwa amelala hivi hospitali. Akiwa amelala hivi. Nikamwambia, nikaomba. Nikasema hivi, kama wewe ni Mungu, kama wewe ni Mungu, mponye mamangu. Umeelewa? Kama wewe ni Mungu, mponye mamangu. Alafu nikarudia nikasema, kama kweli wewe Mungu upo, mponye mamangu. Alafu mama akafa. Yaani nilirudi, nilikaa, niliwaza, nikasema hivi Mungu mbona hajajibu haya maombi?
Lakini baadaye Mungu akaja kunifundisha, alipokuwa akinielekeza lugha za mbingu, akaja kunifundisha akasema hivi, ni ukweli ulikuwa una haki kwa sababu ulikuwa umeokoka. Nilijiuliza maswali mengi, nikajiuliza hivi, nina dhambi gani? Mbona mimi sikutenda dhambi yoyote? Uzinzi haupo kwangu, uongo haupo kwangu, sijui nini. Nikajihesabia haki ya mambo mengi. Nikauliza imekuwaje mama amekufa na nimemwambia Mungu amponye? Baadaye Mungu anakuja kuniambia baada ya miaka mingi, zaidi ya miaka 15, na anakuja kunifundisha lugha za mbinguni. Anambia uliomba kweli, ulikuwa na sifa za wewe kupokea, lakini hukuomba kwa lugha za mbinguni. Kwa sababu Mungu hajulikani kuwa ni Mungu kwa sababu amemponya mama yako. Mama yako apone, mama yako afe, anabaki kuwa Mungu. Yeye Mungu kuwa kigezo cha kuwa Mungu sio mpaka akuponye. Hata ukifa bado anabaki kuwa Mungu. Kwa kilicho miss ni heavenly language. Niliomba chini ya maarifa. Kwa sababu gani? Lugha yenyewe pia nilikuwa naongea Kichina mahali ambapo pa Waswahili. Nimeongea lugha nyingine kabisa, ile lugha niliyokuwa naomba pale hospitali mbinguni haijulikani ni lugha gani, yani hawanielewi. Ninaongea ni lugha la ajabu ambalo halieleweki mbinguni. Sikiza nikwambie, kama vile ambavyo wewe unaweza ukasikia mtu anaongea hapa afu usimuelewe, usimsikie. Hivi wewe kama sio Masai, ukisikia Masai anavyoongea bado unasema hivi, hawa kwanza wanaelewanaga kweli hao? Mbona wanafanya tu wanaelewana vipi? Lakini wenyewe wameshaelewana kwa sababu ni lugha yao. Wewe ambaye sio wa mbinguni huwezi elewa. Ndio maana watu wa mbinguni tuna lugha zetu na mbinguni kuna lugha zake. Ni lazima ujue mbingu ina lugha gani, utembee kwenye ile lugha upokee vya mbinguni. Nje ya ile lugha utaongea halafu mbingu hazikuelewi. Na kuhakikishia kabisa inawezekana ukaomba kabisa na mbingu zisisikie unaongea nini, kama hicho nacho lugha unayotumia sio lugha ya mbinguni. Lakini moja ya lugha ya mbinguni, ukiachana na ya kwanza kunena kwa lugha, ya pili ni kuongea ahadi za Bwana. Zile ndio lugha za mbinguni ambazo ukiongea mbingu zinaelewa ya kwamba huyu mtu anatakiwa kupona. Mfano, ningemwambia Mungu, kwa kupigwa kwako sisi tulipata kupona. Mungu aliye hai, kwa kupigwa kwako mama yangu anaweza kupona. Ile ingekuwa ni lugha ya wapi? Ya mbinguni. Ningesema hivi, Mungu umesema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea nini? Afya. Ile ni lugha ya wapi? Ya mbinguni, kwa sababu ni ahadi za Bwana. Ningesema Bwana Yesu, yote yalikwisha pale Kalvari msalabani, ulibeba magonjwa yetu ili sisi tupate kuwa wazima. Ni lugha ya wapi? Lakini ukikurupuka ukasema kama wewe ni Mungu ponya huyu, mbingu hazielewi unaongea lugha gani. Na ndio maana wanasema hivi, kama kweli wewe ni Mungu ponya huyu, huko anakufa. Unaanza kujiuliza, hivi nimekosea wapi? Sio umekosea, umeongea lugha ambayo haieleweki. Mbingu nayo ina language yake, ina terms zake, ina vocabulary zake. Unaelewa maana vocabulary? Misamiati yake. Haleluya. Ina misamiati. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko unakuta maandiko yanasema hivi, ikiwa nimepata kibali mbele ya macho yako, mtumwa wako apate kibali mbele za macho. Unaweza ukaona kama uelewi elewi, mbingu ndio lugha yake. Ikiwa nimepata kibali mbele ya macho yako, mtumwa wako na aone kibali mbele ya macho yako. Amuona hizo lugha? Zile ni lugha mbinguni. Unaweza ukachanganyikiwa, lakini mbinguni kinaeleweka kwamba mimi mtumwa wako ikiwa nimepata kibali machoni pako, ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni lugha ya mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kati ya lugha ambayo unatakiwa uielewe, mfano unapokuwa unanyenyekea mbele za Bwana, haleluya, ile ni lugha ya mbinguni. Kuna watu wengine wanaongeaga lugha hapa, nadhani mbingu kwa sababu ni mbingu inaelewa lugha zote. Sikiliza, inaweza isielewe kabisa unaongea nini. Mtu anaingia kwenye maombi anasema, Mungu, mimi sijui ijulikane tu nakosea wapi, mimi sijui nakosea. Eti ndio yuko kwenye maombi hapo. Mbingu hazielewi mtu anaongea lugha gani.
Ukienda ukasema kwani Mungu inakuwaje kama nimetenda dhambi? Kwani mimi nimetenda wapi? Nionyeshe wapi nimetenda dhambi? Mbona hiki sipati? Yaani ukienda kwa kunungunika mbele za Bwana, hiyo sio lugha ya mbinguni. Lazima ugombane na Mungu tu. Haleluya. Kawaulize, kasoma kile kitabu cha Hesabu sura ya 13, utaona. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 unakutana na wapelelezi. Pale kuna mambo haya mawili unayotakiwa uelewe kwenye ile sura ya 13. Namba moja ni lazima ujifunze kwa habari ya mtazamo wa yale makundi mawili yaliyopelekwa kupeleleza ile nchi, ule mtazamo. Sawa sawa. Namba mbili, lazima uelewe lugha iliyotumika kati ya wapelelezi wa kwanza na wapelelezi wa pili, kundi la kwanza na kundi la pili. Nataka tusome alafu angalie lugha iliyotumika ile Hesabu 13. Nataka kufungua kitabu cha Hesabu 13. Kitabu cha Hesabu sura ya 13, tuanze na mstari wa 25. Mtu mmoja lazima nielewe leo. Kwa nini unafeli kwenye maombi yako? Haupokelewi maombi yako kwa nini? Kumbe unaongea lugha ambayo haieleweki mbinguni. Haleluya. Ni lugha ambayo haifanyi nini? Haieleweki. Mbingu haielewi unaongea nini. Kuna uwezekano mkubwa mbingu isielewe kabisa unaongea nini, kwa sababu unachokiongea ni nje ya ahadi za Bwana, ni nje ya andiko. Unanungunika. Manunguniko sio lugha ya mbinguni. Mwambie jirani yako, manunguniko sio lugha ya mbinguni. Mwambie jirani yako, mwambie manunguniko sio lugha ya mbinguni, tena haitambuliki mbinguni. Mwambie jirani, manunguniko ni kelele, sio lugha ya mbingu, bali ni kelele mbinguni. Na ndio maana ukinungunika unachukizana na Mungu. Haleluya. Angalia maandiko yanasema hivi kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ya ngapi nimesema? Tunaanza mstari wa ngapi? Wa 25 hadi mwisho pale 32, 33. Anasema hivi, mstari ule wa 25. Amen. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40, mwisho wa siku 40 wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na makutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi, wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amalek anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi. Nini maana yake hiyo? Hatuwezi, sio lugha ya mbinguni hiyo. Haleluya. Anasema hivi, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Hiyo ni lugha ya wapi? Hiyo sio lugha ya wapi? Sio lugha ya mbinguni. Anasema hivi mstari wa 32, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona Ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Angalia, kuna mambo mawili ya kuangalia hapo. Kuna kuangalia mtazamo na kuna kuiangalia lugha. Ukweli ni kwamba majitu yalikuwepo. Haleluya. Majitu yalifanya ile mianaki, mimwana ya Manefili ilikuwepo kule. Ni ukweli, wanachokiongea ndicho kilichokuwepo, hawajaongea uongo. Lakini ukiangalia huku wanahukumiwa kwa nini? Kwa mtazamo na kwa lugha. Haleluya. Unahukumiwa kwa nini? Na kwa lugha. Kuna lugha pale ambayo imeongelewa, ile lugha haijakaa sawa, ya kwamba hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Sikia nikwambie, lugha yoyote kwenye kinywa chako inayosema hatuwezi sio lugha ya mbinguni. Ila lugha ya mbinguni inasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni lugha ya wapi hiyo? Ni lugha ya wapi hiyo? Lugha ya mbinguni inasemaje? Tunayaweza katika yeye. Kwa mahali popote ukisema ni mimi sijui kama nitaweza jambo hili, unachokiongea mbingu haiwezi kusikia, kwa sababu sio lugha ya mbinguni. Haleluya. Lugha ya mbinguni inaenda, tumesema kwenye God promises, kwamba kwenye ahadi za Mungu. Haleluya. Ahadi za Mungu. Hawa watu kweli majitu yalikuwepo. Majitu sio kwamba hayakuwepo. Majitu yalikuwepo. Haleluya. Lakini tukiangalia kuna kauli ya Caleb huku juu inasema twende tukwae, twende tukwe, kwa hakika yake tutashinda. Ile ni lugha ya wapi? Ya mbinguni. Na hata wakina Caleb hawakukataa, wakasema tunajua kabisa kwa kweli kule kuna majitu, lakini Mungu wetu ni zaidi. Ni lugha ya wapi? Ya mbinguni. Ni ukweli unapitia changamoto, lakini bado Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni lugha ya wapi? Haimaanishi upitie changamoto. Katikati ya changamoto unayopitia lazima lugha za mbinguni zitawale. Mwambie jirani yako, jirani, haijalishi unapitia changamoto gani, lugha za mbinguni lazima zitawale. Haleluya, haleluya. Hawa jamaa kilichowaponza ni lugha zao na mitazamo yao. Ni ukweli yale majitu yalikuwepo, lakini kitendo cha kujiona kama papanzi ndio tatizo, na kitendo cha kusema hatutaweza ndio tatizo. Lakini kimsingi yale majitu yalikuwepo, changamoto ni lugha. Mwambie jirani yako, huwa unaomba? Je, kuomba ni jambo la kwanza. Kutumia lugha za rohoni ni jambo la pili. Mwambie jirani, unaweza ukaomba masaa mawili mbingu zisikuelewe unaongea nini, mpaka utakapoongea lugha ile ya mbinguni. Sikia niwaambieni, nawapa kitu kikubwa sana ambacho Mungu amenipa. Wewe kipokea utanielewa. Watu wengi wana maswali mengi kwamba Bwana hajibu. Si kweli, hamna kitu Mungu asichokijibu. Hakuna. Lakini je, unatumia lugha inayofanana na mbingu? Ni lugha ya mbingu? That's the question. Unatumia lugha ya mbingu? Watu wengi wanaomba kwa spidi sana. Punguza spidi ili ujijue unaongea nini. Haleluya. Kuna watu wanadhani kuomba ni maneno mengi haraka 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 haraka. No, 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 no. Kama hauwezi kuomba kwa haraka huku ukijua unachokiongea kama ni lugha ya mbinguni, ni bora upunguze spidi ili uombe ukiwa unaelewa. Sikiliza, milindimo ya sauti isikufanye utoke kwenye kusudi la Mungu. Sawa sawa. Na lugha ni kitu muhimu sana. Unakumbuka Yesu alienda akahubiri, alafu wale jamaa wakasema, huyu jamaa anaongea kwa mamlaka kuliko hata waandishi. Unakumbuka?
Jamaa alikuwa anaongea kwa mamlaka. Kuna lugha ya kuongea kwa adui na kuna lugha ya kuongea kwa baba. Tuko sawa? Tuko sawa kanisa? Kuna lugha ya kuongea kwa nani? Kwa adui, na kuna lugha ya kuongea kwa nani? Kwa baba. Kuna tone ya kuongea kwa adui na kuna tone ya kuongea kwa baba. Maandiko yanasema Yesu akakemea. Unajua maana ya kukemea? Kwa kukemea ni tendo la kiroho kabisa. Haleluya. Akakemea akasema toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini ukienda kwa baba huwezi ukatumia hiyo tone. Haleluya. Kuna spiritual tone. Mwambie jirani yako kuna tone ya kiroho. Huwezi ukafika kwa baba ukaanza kusema baba, lazima sasa, lazima unifungulie milango, lazima ifunguke, lazima unipe kazi. Baba, lazima unipe. Hiyo sio tone ya kuongea na baba. Haleluya. Lakini ukienda kwa shetani aliyeiba kazi ndio unaenda kuongea hivyo. Achia kazi yangu, achia kazi yangu. Ndio toni inayomfanya shetani aachie kazi aliyoishikilia. Sio kama kuna kitu unanielewa. Sasa kuna watu huwa hawaelewi hiyo, lakini very important. Kwa sababu unaweza ukaenda kwa shetani unaongea toni ambayo haimfanyi aachie. Kuna toni ukienda nayo kwa shetani, ile toni ina produce fire. Inazalisha nini? Moto. Haleluya. Shetani, najua umeshika mume wangu. Mume wangu anatembea na mabamedi, wewe shetani wewe. Wewe shetani atatoka? Eh? Mume wangu ametembea na mabamedi, najua ni wewe shetani wewe. Najua ni wewe shetani. Shetani ataondoka? Ndio kwanza unampalilia. Nataka mmoja nionyeshe shetani akiwa amemshikilia mume wake. Anaombaje? Mmoja nionyeshe. Mume wako ghafla pa Bahamedi huyo, Bahamedi si Bahamedi si Bahamedi amemchukua. Unaombaje?
Ewe shetani mlaaniwa wa kuzimu, ninakufarakanisha saa ya sasa na kila adui aliyeingia kwa mume wangu. Wewe Bahamedi, ninakufarakanisha katika jina la Yesu. Ninaenda kukutoa, ninakuharibu, ninakukanyaga na kuzungusha.
Sasa leta maiki. Haya, Kalunde, Maria ghafla Bahamedi nani? Mtu amemchukua mke wako. Tunataka tuone. Mpe Kalunde.
Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako. Ninakikemea roho za udanganyifu dhidi ya mke wangu. Kuna adui wanaokuja kufuata
Wewe hujaibiwa bado wewe ndio maana. Kuna adui amekuja.
kuharibu ndoa yangu
Sasa shetani, nenda moja kwa moja kwa shetani. Shetani.
na kuharibu. Kuanzia leo hautapata na mamlaka dhidi ya mke wangu.
Alafu baada hapo naambia unasubiria kujibu. Mpe Sami tuone atakemeaje. Mchumba wake ameibiwa. Kaa ishaitokeaga miaka fulani hivi Sami kama nakumbuka. Turudishe tukumbuke kule, tukumbushie kule, Shetani ameiba mchumba wako, twende. Unamfesi shetani sasa, twende.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako Mungu kuchukua mamlaka haya kumharibu shetani kwa namna yote ambayo amechukua mamlaka juu ya mchumba wangu. Katika jina la Yesu Kristo, huna mamlaka tena na kutenganisha na mazingira yote ambayo amesababisha mchumba wangu kuondoka na kutokutulia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye, navunja kila pepo za faraka na ziharibu na kuziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema Bwana, lolote litakalofunguliwa duniani na mbinguni pia limefunguliwa, na litakalofungwa limefungwa pia. Na mimi nafunga hizo pepo za faraka, haitosikika tena kwenye maisha ya mchumba wangu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Mwingine namtafuta mtu mmoja aliyeibiwa mme. Aliyeibiwa mchumba wake. Nani hapo? Nani ameibiwa mchumba wake hapo? Tumsikie. Jirani jirani ambaye kama ulishawaibiwa vizuri ndio utaomba vizuri.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, tazama Bwana, ninakuja mbele ya uso wako.
Nikimleta mume wangu mbele zako Jehova, naenda kinyume na kila roho chafu zinazoachilia uharibifu dhidi ya mume wangu, kila roho za udhaifu zinazoachilia udhaifu wa ndoa yetu juu ya mume wangu, naenda nazo kinyume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Ongea na shetani sasa.
Ewe shetani unayeleta uharibifu, unayeachilia uharibifu ndani ya ndoa yangu, wewe shetani unayeleta laana ndani ya ndoa yangu, ninaenda na wewe kinyume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Naenda kinyume na kila vibaraka ulivyoviachilia juu ya ndoa yangu, zile roho chafu ulizozituma kuachilia uharibifu ndani ya ndoa yangu, ninaenda kinyume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ewe shetani, ninakukanyaga kwa jina la Yesu, ninakuangusha mahali hapa, nikikuteketeza kwa moto, nikikuharibu kwa moto, ninavunja kila uharibifu wako, ninasambaratisha kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ewe shetani uliyelaaniwa, uliyetumwa kuzimu ile kuleta uharibifu ndani ya ndoa yangu, ninaenda kinyume na wewe, ninaharibu kila nguvu zako, kila roho chafu unazoziachilia juu ya ndoa yangu, zile roho za udhaifu zinazoachilia udhaifu juu ya mume wangu, ninaenda kinyume na wewe shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninamkabidhi mume wangu juu yako Mungu, namweka wakfu mbele zako, nikimweka tayari juu yako Bwana.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa. Sawa, kuna 60% nimeziona. Natafuta 80% ya mtu aliyeibiwa. Naona huyo Debora, nani huyo Debora, nani huyo sio wa mlima, nani? Kuna amekimbia kabisa. Nataka mtu ambaye anaongea na tone ya uharibifu ulioingia ndani yake. Mtu aliyeibiwa. Na hii unajua hii inatuletea madhara kwa sababu gani? Unakuta kuna mnaomba maombi mazito, watu wanaomba taratibu. Mnaomba maombi mazito, watu wanaomba kwenye soft appearance, kwenye muonekano ambao kama vile anaongea na mtu ambaye ni rafiki, kumbe tunaongea na adui. Haya, nataka mtu mmoja ambaye sasa ndo anaomba mme kwa Mungu. Mpe miayo akemee mapepo yaliyotaka kumuibia mke wake. Twende.
Katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Mungu wa amani. Ninaenda kinyume na ile roho chafu ambayo inataka kumwibia, unataka kumwibia mke wangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninabomoa, ninasambaratisha, ninavunja kila roho chafu ambayo adui anaenda kuingia katikati ya ndoa yangu. Ninamsambaratisha, ninamng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Ewe adui ambao umeenda kuandaa mazingira kwa ajili ya kuharibu ndoa yangu, ninakuteketeza kwa moto, ninakusambaratisha, ninakuvunja kwa jina la Yesu Kristo. Achia ndoa yangu, achia ndoa yangu.
Sawa. Safi, pigie makofi. 90%. Kapiga asilimia ngapi? 90. Hapo unaona seriousness, ile tone ambayo shetani anaondoka. Mimi nakufundisha hii kitu ni maisha. Maisha ya rohoni yana tekniki nyingi. Unaweza ukaenda kuomba kizembezembe na usipokee. Vitu vizito unaomba taratibu, vitu vizito unaomba kirahisi rahisi, mambo makubwa unaomba kirahisi, inabidi unakemea. Haleluya. Haleluya. Mpe nani? Kati yao mpe mmoja. Tuone anaomba mme. Hawa hapa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, tazama saa hii na wakati huu Mungu, nakuja mbele zako nikija na ombi la mume. Nakuja mbele zako Mungu, kwa kuwa ulisema kwamba si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nami nakuja Mungu kwa lile agizo lako ambalo Mungu uliachilia duniani. Nakuja nikiomba mume ambaye Mungu umeniandalia katika maisha yangu, si kwa mapenzi yangu, bali Mungu mapenzi yako yatimizwe.
Safi kabisa. Kaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yes. Hivyo anaenda kwa nani? Kwa Mungu. Anatumia ahadi za Mungu. Ukitumia ahadi za Mungu upo kwenye lugha ya mbinguni. Kwa kuna uwezekano mkubwa ukawa una siku kila siku naomba, lakini hutumii lugha za mbinguni. Na kuna wengine huwa wanatumia hisia zaidi.
kuliko ahadi za Mungu. Na kuna wengine huwa wanatumia maneno ambayo hayana Mungu ndani. Haleluya. Kama mmoja pale Beti alitaka aanze kusema, alitaka aanze kumnanga shetani. Si nini, wewe umewaletea vibaraka wako, si vibaraka. Ukishaingia hivyo unaweza kushangaa umepotea kwenye lugha za mbingu. Haleluya. Kwa hiyo lazima uhakikishe lugha na maneno unayoyatumia kwenye maombi ni lugha ya mbinguni. Si kama kuna mtu anaelewa. Haya, vipi kwenye mazungumzo yetu ya sisi kwa sisi? Tutafanya mazoezi baadaye. Tuone lugha za mbinguni zikoje. Haleluya. Kuna watu wanaongea, wanaongea lakini ndani yake hakuna lugha za mbingu. Alafu najikuta mtu anakuwa mkavu kwa sababu masaa mawili ameongea kulikuwa hakuna lugha za mbingu. Alafu anataka kuingia kwenye maombi baada ya dakika chache zijazo. Alafu anasema mbona sipati muunganiko? Ulikuwa unaongea nini? Haleluya. Na ndio maana kuna nguvu kubwa sana. Paulo anawaambia kwa Warumi, anasema nataka ninyi tushirikishane karama za nini? Za rohoni. Mimi na ninyi. Nini maana yake? Kwamba wanavyokaa na kuongea lugha za mbinguni kuna kushirikishana karama za rohoni, mimi na wewe. Haleluya. Na ndio maana chagua marafiki ambao mtakaa mtaongea vitu vya mbingu ambavyo kupitia kuongea mnashirikishana karama za rohoni. Kwa kila mmoja anajengeka, kwa sababu lugha za mbinguni zina mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila unavyoongea lugha ya mbingu kuna anointing ndani yake. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ni ukweli tunaathiriwa na lugha zile ambazo tumeishi nazo kwa muda mrefu, lakini kuna lugha kataa, kwa sababu huwa zinaondoa mafuta. Haleluya. Tamani kuongea lugha za mbingu. Amen. Amen. Kwa mfano nikisema amen, amen, ni lugha ya wapi hiyo? Ya mbinguni, kwa sababu tayari ni neno ambalo ukisema amen huwezi ukalipata sehemu yoyote isipokuwa kwenye neno la Kristo. Ni lugha ya mbinguni hiyo. Haleluya. Haleluya. Ni wapo ulisikia neno haleluya mahali pengine kama sio kwenye Biblia? Ukisema haleluya ni identity ya mbingu. Amen. Ni identity, ni kielelezo cha mbingu. Kwa hakikisha unapoomba, omba sawa sawa na ahadi za Mungu, number 1. Haleluya. Nilisema ya kwanza lugha ni nini? Kunena kwa lugha. Haleluya. Hapo hiyo ndio original kabisa. Haleluya. Ya pili tukasema nini? Kuzinena. Namba 3, andika kuongea lugha ya imani. Lugha ya imani. Lugha ya imani. Lugha ya imani. Lugha ya imani unaweza ukawa unaongea sio maandiko peke yake, lakini unaongea lugha ambayo ndani ina imani. Sawa sawa. Sawa sawa. Lugha ya imani sio maandiko kwamba yani ukaanza kukremu mstari fulani, no. Lakini unaongea lugha ambayo ndani kuna imani. Faith phrase, kuna imani ndani. Haleluya. Nataka watu wawili hapa waje tuongee lugha ya imani. Watu wawili jitokezeni, kimbieni hapa mje muongee lugha ya imani. Kimbia. Watu wawili, safi sana. Ehe. Kimbia tuongee lugha ya imani. Mwingine. Kimbia, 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 kimbia. Namna hiyo. Unajua mnavyojiamini, jiamini hivi, kuna wanawake pia wanapenda watu wanaojiamini. Uongo. Eti mabinti, hamwapendi watu wanaume wanaojiamini? Mmoja amejibu kwa imani sana pale. Eti hamwapendi wanaume wanaojiamini jiamini? Mwanaume, unajua mwanamke, cha kwanza, sifa ya kwanza mwanaume kwa mwanamke ni protection. Sawa sawa, ni ulinzi.
Yaani wewe sifa ya kwanza wewe kwa ultimate security. Yaani wewe ni mlinzi tu. Sasa au naongea uongo sipi? Sifa ya kwanza mwanaume lazima awe mlinzi, lazima ajiamini. Awe anajiamini kama kita wawili anaruka mbele, ni hali ya kujiamini. Sifa ya mwanaume lazima ujiamini. Ukisikia kitu kimelia ngumu, uwe wa mwisho kushtuka. Sio ngumu, baba yuko uvunguni. Watoto wanasema baba ni nani tu kimeanguka. Oho, oho, ndio anatoka uvunguni. Wewe sio baba, hamna protection hapo. Haleluya. Baba hata kama kuna likitu limelia ting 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 ting, unasema nini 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 nini? Natoka na nini, hata kama tayari usha, lakini wewe toka tu, baadaye utakaa kurekebisha maneno, lakini toka umejitutumua, kwa sababu sifa ya baba ni protection. Wanawake wengi wanapenda mwanaume ambaye akimwangalia tu ni protection. Haleluya. Na hiyo Mungu alituumbia. Ukitaka kumuona mwanaume anavyojitutumua, wewe jidai unataka kumpiga mbele ya girlfriend wake au mbele ya mchumba wake. Yaani atajitutumua kwa sababu bora niumie kwenye uwanja wa mapambano kuliko kukimbia. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kujiamini. Wanaume nikisema wawili mnakuja mnakimbia. Ndio sifa ya mwanaume, protection. Haleluya. Kwa hii kimbia yenu hii inaweza ikawapa we tayari. Muoneni huruma huyu. Haleluya. Haya, nataka tuongee lugha. Ongeeni lugha ya mbingu. Mmekutana sasa. Ehe. Mike hamna? Ehe. Mpe wapi mike? Wapi mike? Ehe.
Haleluya, mtu wa Mungu. Ubarikiwe sana. Naona Mungu anazidi kukupigania. Ama hakika hata uso wako unaonesha una nuru ya Kristo.
Tutie nguvu.
Amina. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Hata kama tukipita katika uvuli na
Uvuli na upupu.
Amen.
Hivyo hivyo. Safi, mmepiga vizuri.
Bwana anatutia nguvu. Amen.
Amen. Safi. Wapigie makofi. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi mnaathiriwa Ukristo wenu kwa lugha zisizo za Mungu. Unakutana na mtu anaongea maneno ambayo ndani yake hakuna hata element ya kwamba kuna lugha ya Mungu ndani. Hakuna lugha ya Mungu ndani. Na ndio maana Yesu alipokuwa akiongea muda wote, maneno yake yalikuwa uponyaji. Kwa sababu lugha aliyokuwa akiongea ilikuwa imejaa uzima. Na ndio maana akasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hakikisha lugha yako iwe imejaa uponyaji na uzima. Akasema maneno yenu yawe munyu kwa wengine, ili wanapoyasikia wamuone Kristo. Maneno yetu yawe chumvi. Kwa hiyo lazima tuwe tunaongea lugha ambayo unajua muda mwingine ndio maana hata watu wanagombana. Kwa sababu gani? Wanaongeleshana lugha ambazo sio za kimungu. Unakuta tuko ndani ya kanisa tunaongeleshana lugha ngumu kweli kweli, ambazo ndani yake humuoni Mungu. Na hii kitu kama mtu asipomuona Mungu ndani, ujue cha kwanza umepoteza ladha ambayo inatokana na lugha ya mbinguni. Haleluya. Ni lazima kila mmoja katika kanisa aongee lugha ya mbinguni. Na umkosoe mtu, mwambie kiongozi, mbona huongee lugha ya mbinguni? Kwa sababu unaweza kuwa kiongozi halafu unaongea lugha za majungu, halafu uko kanisani. Haleluya. Uko kiongozi unaongea lugha za uchochezi. Uko kiongozi unaongea lugha za chuki. Lakini kumbe sisi wote, kiongozi na muumini, lazima wote tuongee lugha za wapi? Za mbingu. Za kumfanya mtu mpaka anatoka kwako awe na furaha. Haleluya. Sio mtu anatoka kwako amevurugwa. Alikuja na amani, hakuna ugomvi, lakini lugha unazomuongelea tu anaondoka kashavurugwa.
Na watu wengi wameshindwa katika ulimwengu wa roho kuweza kuconnect na lugha za mbinguni, ndio maana wanaumiza mioyo mingi ya watu. Mahukumu hivi, hukumu zimejaa hivi. Unaona yule, mimi yule, sio lugha za mbingu hizo. Lugha za mbingu ni upendo, upendo, upendo. Mpende jirani yako kama nafsi yako, sio hukumu. Hukumu, lugha ya mbingu inasema usihukumu, usije ukahukumiwa. Lugha ya mbingu haitaki hukumu. Lugha ya mbingu inataka wewe ukae kimya. Hukumu ni ya Bwana, kisasi ni cha nani? Cha Bwana. Kazi yako wewe ni kupenda tu. Yaani wewe kazi yako hapa duniani ili utembee kwenye mstari wa lugha za mbingu, kazi yako ni kupenda tu, penda tu. Jirani yako mpende. Lugha ni za upendo. Adui yako mpende, rafiki yako mpende, jirani yako mpende, usiyempenda mpende. Haleluya. Mwenye ambaye anaonyesha matendo ambayo kiuhalisia hauwezi ukampenda, lakini mbingu zinataka ufanye nini? Umpende. Upendo ni lugha ya wapi? Ya mbinguni. Ukishaanza kuona kasoro ya huyu, ukaanza kuitafsiri kasoro ya huyu, umetoka kwenye lugha za mbingu. Ukishaanza kuhukumu, unaona huyu, huyu Tony huyu, yani huyu, yani huyu, si mbinguni kama atafika. Unaweza ukamkuta yeye mbinguni afu wewe ukakosekana mbinguni. Kwa sababu unadhani unaongea lugha za mbingu, lakini lugha iwayo yoyote ijaposemwa kwa lugha ya wanadamu na malaika, kama hakuna upendo, hiyo sio lugha ya mbingu. Vyote vitabatilika, itakuwa ni upatu uvumao, shaba iliyayo. Na ndio maana mbingu, lugha ya mbingu inasemaje? Upendo. Anasema vyote vitabatilika, hata lugha zitakoma, lakini lugha ya upendo ndio itakayosimama. Isome vizuri maandiko utaona yanaeleza kwamba lugha ya mbinguni ambayo haibatiliki wala haibadiliki ni lugha ya upendo. Come on, kama mtu anaelewa. Mpende jirani yako kama nafsi yako ni lugha ya wapi? Anasema vingine vyote vitabatilika. The primary language katika mbingu is love. Is love. Vingine vyote vitaisha, lakini lugha ya upendo itasimama. Ziwapo lugha, ziwapo nabii, zote zitafanya nini? Haleluya. Lugha ya kusitiri, haleluya, ni lugha ya mbingu. Lugha ya wema na wema wao wote ni lugha ya wapi? Kwa sababu gani? Mungu asili yake ni wema. Kila chenye kinachoanzia kwenye wema kimetoka kwa Mungu. Kwa sababu hamna mahali popote wema unaweza kaanzia isipokuwa kwa Mungu peke yake. Yaani ukiona wewe unatenda wema usiseme wewe ni mwema, hapana, wewe unaye Mungu. Ndio maana unatenda nini? Wema. Sasa hii mlioifanya saa hizi tuione kwenye maisha ya kawaida pia. Haleluya. Tuione kwenye maisha ya nini? Sikiliza niwaambie wapendwa, wengi wanapenda kutumia terminology, wanapenda kutumia ile misemo ambayo huwa inavuma kwa jamii. Achana naye, wewe ni mtu wa rohoni. Usipende giza. Usione giza ndio misemo yenyewe. Kuna watu hapa wa rohoni, misemo ya rohoni hawaitaki, lugha za mbingu hawazitaki. Wanataka misemo ile ya nini? Ya mtaani ambayo haiwezi kukusaidia. Zamani tunaona watu wakienda kuimba, wanaenda kwenye maombi, wanasalimia na mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, unaendeleaje? Ako kwetu tunamtukuza Mungu, asante sana, Bwana Yesu ni mwema, twende. Watu wanaona kama zile ni lugha za zilizopitwa na wakati. No, ni lugha ambazo zinaweza zikakusaidia kupata muunganiko baadaye unapoingia kwenye maombi. Lakini kama una lugha fulani hivi za kusema sijui nini, Lugha kama za siku hizi sijui zinasema nini, sijajua za sasa hivi zinasema nini, sijui nini. Hizo lugha zinakunyima muunganiko unapoingia kwenye maombi, kwa sababu heaven, mbinguni kuna heaven, the heaven is a government. It's a government. Nini? Heaven is a government. Nini? Mbingu ni serikali, sawa sawa. Halafu kila serikali ina lugha yake. Kama sisi tuna lugha gani? Lugha yetu ni ipi wa Tanzania? Eh? Waganda wanaongea lugha gani? Kiganda. Haleluya. Mbingu pia ni nchi. Kama ilivyo Tanzania ina lugha yake. Usipoijua lugha unaweza kufa na njaa. Haleluya. Lugha ya mbingu lazima uielewe, kwa sababu kuna lugha za mbingu zinazofanya uwakilishi wa mambo fulani. Ni lugha za mbingu. Mfano mzuri, shukrani ni lugha ya mbingu, sio tendo, ni lugha ya mbingu. Nimewapoteza watu. Nimewapoteza watu. Asanteni kwa kutumika. Shukrani ni lugha ya mbingu, sio tendo. Haleluya. Shukrani ni lugha ya mbingu, sio tendo peke yake. Naomba nilitafsiri vizuri. Shukrani ni lugha ya mbingu, sio tendo peke yake. Kwa sababu gani? Shukrani inamaanisha katika lugha ya mbingu ongezeko. Haleluya. Na ndio maana Yesu anapoichukua ile mikate na vile vijisamaki anamshukuru Baba, halafu anasema vikaongezeka. Ni lugha, shukrani ni lugha ya mbingu inayomaanisha ongezeko. Shukrani ni lugha ya mbingu inayomaanisha ufufuo. Ndio maana Yesu anaingia kumfufua Lazaro, maandiko yanasema anamshukuru Mungu. Lazaro anafanya nini? Anafufuka. Kwa shukrani sio tendo. Shukrani ni lugha, ni zaidi ya tendo, ni language ya mbingu ambayo inamaanisha resurrection, inamaanisha abundantly. Yani imebeba maana, ni lugha ambayo tayari inatafsiri vitu katika ulimwengu wa roho. Kama kuna mtu anaelewa? Sadaka ni lugha katika ulimwengu wa roho. Sadaka ni language. Na ndio maana sadaka hunena, huongea, ni communication, ni kitu cha mawasiliano. Na ndio maana unapoenda mbele za Bwana, unapotoa sadaka namna hii, ni lugha ile inaongea, inamaanisha mambo fulani katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wewe unapoenda kutoa sadaka, huwezi ukaja hapo ukasema Mungu, Mungu sikia, hii ni sadaka. Sadaka hii ni hela ambayo huwa tunaitoa kwako, halafu wewe sasa, kwa mfano hapo Mungu wewe unairidhia sasa, halafu uongei mambo yote, sadaka inaongea yenyewe, ni lugha, ni communication. Hello, kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Kwa tunaelewa lugha za mbingu. Kuna nyakati tunajua baada ya muda tunachukua sadaka, tunampelekea Bwana. Sawa sawa. Kwenye kupeleka ni communication, ni mawasiliano. Na ndio maana ukitoa haba na wewe utavuna nini? Haba, kwa sababu ni lugha, ni communication, ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu wake. Sadaka inaleta muunganiko, ni communication, ni mawasiliano. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Heaven language. Na ndio maana nanyosha mkono namna hii. Nikifanya I understand ninachokifanya. Mbingu zinaelewa ninachokifanya. Na Lucifer na malaika zake wanapokea wanachotakiwa kupokea, na wanaelewa kwamba kilichotupwa ni nini. Nikifanya naelewa, is a communication, ni symbols, ni signs, so ni actions, lakini zinamaanisha, ni lugha katika ulimwengu wa roho. Ni lugha. Kwa nini naelewa? Ni lugha katika ulimwengu wa roho, ni lugha. Haleluya. Ni lugha katika ulimwengu wa roho, ni lugha, ni ishara, lakini imebeba lugha, inaeleweka kabisa. Yaani ukifanya hivi inaeleweka. Mbingu zikiona umefanya hivi zinaelewa unamaanisha nini.
Huna haja ya kusema Mungu angalia hii mikono nimeinyanyua hivi kwa maana na surrender. So not necessarily uongee hivi. Ukishafanya hivi ni communication, ni lugha kabisa inaeleweka, ni mawasiliano. Ukipiga magoti, ukigusa hii ikashuka pale, ni lugha. Ni lugha. Ukiinama namna ukagusa hii pale, ukanyanyuka, ukanyosha mikono, ukainama tena ukagusa, ni lugha. Sasa ukizielewa hizi, unaweza kuwa unaziperform hizi lugha, halafu unashangaa unapata muunganiko na anointing inashuka kwako, just kwa sababu umeelewa lugha ya mbinguni na unatembea kwenye lugha ya mbinguni. Lakini kuna watu wameelewa kitu kimoja tu, wao ni maombi, akiingia Baba katika jina la Yesu Kristo, anaenda tena kama cherehani, ukimuuliza ameongea nini haelewi, hajui kama ameongea lugha ya mbinguni ama hajaongea lugha ya mbinguni. Lazima lugha ya mbinguni, aidha unene kwa lugha ama uongee ahadi za Bwana zinazotokana na neno lake, ama uongee neno lolote ambalo lina imani, neno lolote ambalo linafanya nini? Lina imani. Nikishika hivi kwa kuegemea namna hii, siwasiliani na chochote na hiki. Sawa sawa. Lakini nikishika namna hii kwa imani ya kwamba hapa nilipo ndani yangu najua nilipoinamia hivi kuna mafuta yanapita kwenye hiyo chuma, yeyote atakaye kanyaga atakutana muujiza wa Bwana. Sawa sawa. Ni lugha katika ulimwengu wa roho, ni communication ambayo inaachilia nguvu. Haleluya. Haleluya. Chochote unachoweka imani ni mawasiliano. Wewe ingia kwenye duka lako, sema kuanzia leo nikipita kwenye duka langu hivi ninafungua nguvu za wateja kuingia. Nenda tu na mtazamo huu, halafu pita namna hii. Ni mawasiliano yale kwa mbingu. Lazima vitu vifunguke. Kwa sababu gani? Umepita, umefanya kwa imani. Tendo lolote la imani ni mawasiliano. Lazima upokee. Kuna mtu mmoja anaelewa. Kuna mtu mmoja anaelewa. Lugha katika ulimwengu wa roho, communication, mawasiliano katika ulimwengu wa roho, kuna lugha zake. Kama madaktari wanavyo lugha yao, watu wa macarpenters manini wana lugha yao, mapilot wana lugha yao, hata sisi mbinguni tuna lugha zetu. Na ndio maana tukienda mbele za Bwana tukisema leo ni ibada ya kusifu na kuabudu, usidhani umepungukiwa kitu. Ni lugha ile katika ulimwengu wa roho, ni ibada kamili. Ukiona leo tunasema hivi, leo tutaenda kumtukuza Mungu tu, leo tutaenda kusoma neno na tutaenda kutafakari neno, tutaenda kuomba, vyote hivyo vimebeba maana katika ulimwengu wa roho. Usipoelewa lugha ya rohoni, unakuwa Mkristo wa kawaida. Haleluya. Ina include picha. Unakumbuka jinsi ambavyo Farao aliota, akaota ile story ya ng'ombe, unakumbuka? Halafu haelewi anachokiona kwenye picha katika ulimwengu wa roho. Anaona kuna ng'ombe ambao wamenenepa, na anaona tena akaota kuna ng'ombe ambao wamefanya nini? Wamekonda. Halafu anajiuliza hii ni nini? Lazima ujue ile ni lugha kamili katika ulimwengu wa roho, ni heavenly language. Na ndio maana akawaita watu wenye karama ya kujua lugha za mbinguni. Akamwambia ni nani? Akaitwa Yusufu. Yusufu akamwambia, sikiliza, kuna miaka ya utele, kuna miaka ya njaa. Ndio lugha ya mbingu inayotafsiri hicho kitu. Get prepared bro, jiandae. Akasema sasa mbona hii lugha mimi ni ngumu sana? Farao anasema hii lugha ni ngumu sana, siwezi kuitafsiri kikawaida. Bora wewe sasa uje uwe waziri mkuu, uweze wewe uliyeielewa hii lugha uweze kuifanyia sawa sawa na vile ulivyoielewa, kwa sababu lugha unavyoiona wewe ni tofauti na hii lugha ninavyoiona mimi. Kwa hiyo alifundishwa ile lugha, Farao hakuelewa. Akasema bora ni kuajiri mwenyewe unayejua hii lugha ya mbinguni, ili hili jambo lisiweze kututokea, isije njaa. Ni lugha ile. Na mara alipoingia tu kwenye waziri mkuu, kuna lugha ikakamilika aliyoiona kwa ndugu zake. Akasema naiona miganda ikifanya nini? Ikininamia. Wale waliijua lugha, ndio maana wakamgombeza kusema wewe. Ndio kusema wewe sisi tutakuja kututawala wewe. Ni lugha. Asiyeijua lugha hiyo halafu akaota miganda, Atasema leo nimeotaota, ni sijui nilikuwa niko pori gani leo. Sijui nilipita jana kwenye shamba gani leo. Nimeota maganda ile ile ya jana niliyopita. Kumbe ni lugha ya mbinguni. Na kwa kutokujua lugha ya mbinguni wala kutamani kujua lugha za mbinguni, wapo watu wanaota mambo mazito lakini hawajui lugha wanachokiota. Unaoteshwa mambo makubwa ya kupewa maelekezo kwa sababu huijui lugha. Na ndio maana huwa unakuja kuomba msaada kwa mtu anayejua lugha ya mbinguni. Kwani si huwa mnakuja mnasema tunaomba tusaidie, nimeota kitu hiki na hiki na hiki. Kwa nini unakuja kumwomba mtu akusaidie? Kwa nini usitafsiri mwenyewe? Lugha, hujaijua lugha. Na anayejua lugha ya mbinguni ukienda tu anakuambia hiyo maana yake ni 1 2 3, kwa sababu anaijua ile ni lugha ya wapi? Ya mbinguni. Mbingu ni nchi kamili ambayo ina lugha yake, na watu wa mbingu wanaijua lugha ya mbinguni na wanatembea kwenye ile lugha. Na ndio maana hata ukiota mandoto ambayo huyaelewi, ukienda kwenye nchi yao watakwambia hii ndoto mbinguni lugha yake inasema hivi. Kwa hiyo utakapotamani kuwa rohoni zaidi, utakapokuwa rohoni zaidi, ndio ile unaota ndoto halafu unaelewa hii ndoto ina maana gani. Kwa sababu gani? Unatembea kwenye unaota kitu ambacho lugha unaielewa. Haleluya. Lakini kama lugha huielewi, unaota ndoto huelewi kabisa, mpaka unapokuja kutafuta unasema ah, kweli kweli, I see. Ndio unaanza kama kuna kitu kinafunguka hivi. Kwa sababu gani? Umefunguliwa macho, kwa sababu kilichokuwa kinaongelewa kwenye ndoto haikuwa lugha yako. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wanajiuliza, anasema hivi Mungu anasema na watu kweli? Mtu akisikia Mungu amesema na mimi, kama hivi nikija kusema Mungu amesema na mimi, watu akili zao huwa wanajua Mungu huwa anakujaga muda wote anasema vile vile kwamba leo kahubiri lugha za mbinguni. Alafu Jumatano hubiri upendo, Ijumaa hubiri imani. Mambo hayaendi hivyo. Kuna lugha za mbingu ambazo zinakuja in a different way, katika njia mbalimbali, imradi tu ujue lugha. Haleluya. Kwani nikuulize swali, ukikutana na kibao kimeandikwa stop barabarani, si mnaonaga vile vibao vimeandikwa nini? Stop, na mtu akakupigia kelele, wewe simama, vyote si vina maana moja? Tatizo ni lugha tu. Kile kimeandikwa stop, ukikisoma hata kama hakina mdomo, lakini kinaeleza kwamba unabidi ufanye nini? Usimame. Ukikutana na mtu akakupazia sauti, hamna kibao, wakakwambia wewe simama, utasimama utasimama? Ama kwetu kule unakuta watu wanafanyaga hivi, ndio maana ya kufanya nini? Kule kijijini gari likipita, si watu tulikuwa tunafanya hivi? Wangapi kijijini kwao walikuwa wanafanya hivi, kusimamisha gari? Dereva hajui mtu anataka nini. Ni lugha lakini ya nini? Ya picha. Ukienda Ulaya unaweza ukafanya hivi, watu wakasema oh, kichaa amekimbia hospitali, oh my God, tunamsaidiaje huyu kichaa? Kumbe mwenzao anaomba lift. Kwa sababu lugha zinafanya nini? Sasa wewe muulize jina lako, wewe ni mwana wa Mungu? Uliza kwa ujasiri, wewe ni mwana wa Mungu? Unajua lugha za mbinguni? Kuanzia leo anza kutamani lugha za mbinguni. Sio kunena kwa lugha tu. Jifunze kuongea kwa imani. Jifunze kufanya matendo ya imani. Yote hayo ni lugha za mbinguni. Je, unajua upendo ni lugha ya mbinguni? Ukipenda tayari unatembea kwenye lugha ya mbingu. Je, unajua kushukuru ni lugha ya mbingu? Ukishukuru tayari umetembea kwenye lugha ya mbingu. Unajua kutoa ni lugha ya mbingu? Ukitoa tayari ni lugha ya mbingu. Unajua imani ni lugha ya mbingu? Jambo lolote, tendo lolote utakaloweka imani tayari linawasiliana na mbingu na lazima upokee. Amina. Mungu abariki sana. Haleluya. Simama kwa miguu yako sasa.